Jamaa ni nani ambaye ana mamlaka ya kunizungumzia the way anavyojisikia? Huu ni nani? Ni mchambuzi au ni shabiki? I don't know who. Guys, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi ni shabiki tena mdogo sana, shabiki mdogo sana, mdogo sana, lakini niwaambie kitu kimoja, mimi nawashinda wachambuzi wengi wa mpira hapa Tanzania. Tofauti yangu na wao ni fact tu za mpira. Guys, mimi Mchome Mapovu, naomba nitoe onyo kwa yeyote anayejaribu kunizungumzia, atauponza. Naomba nikuonye we jamaa mwenye kipara, I don't know you, siwe ni nani unatafuta kiki kupitia jina langu. Fanya mambo yako, yaani kama ni mchambuzi, chambua mpira, acha majungu, acha umbea umbea, we mtoto wa kiume. Kama ni mshabiki, shabikia timu yako, achana na mimi, uniwezi. Wameshindwa wengi, mi uniwezi bro, kwa lolote. Huwezi kuniloga, huwezi kunipiga, huwezi kunifanya chochote, yaani uniwezi kwa chochote. Yaani wewe ni kaa mbali na mimi mwanangu, utaumia. Unakaa kwenye interview zako uchwala uchwala huko ujulikane, unatafuta kiki kupitia majina ya watu. Na kuonya usije ukarudia siku nyingine. Nina wanasheria wana njaa, wana shida, wanatafuta majina. Sasa sitaki mwanasheria wangu aanze kufanya kazi za kijinga. Nataka nikimpa mchongo mwanasheria wangu, mchongo wa hela ndefu. We una hela utaanza kuomba samahani. Na kuonya, kaa mbali na jina langu. We unijui, mimi mwenyewe sikujui. Kaa mbali na mimi, fanya mambo yako. Nimekuona unanizungumzia, kaa mbali na mimi, sikujui. Usitafute kiki kupitia majina ya watu. Sasa ni umaarufu wangu umekuja kirahisi. Mimi ni mtu wa fact, mtu wa football. Usinizungumzie mwanangu, unijui, kaa mbali na mimi. Kama unatafuta kiki, nishakupa, nishakupeleka mjini. Kwa hiyo nakuonya,